Naitwa Apostle Johaness John, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha. Unapoota ndoto ya watu waliokufa, ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota ndoto ya watu waliokufa, ina maana gani kiroho na kibiblia? Ukisoma Yohana 10:10 inakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima, kuwa nao tele. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 10:19 nakwambia ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu Ibilisi na zisiweze kutushinda. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe unapoota ndoto ya watu waliokufa ina maana gani? Ndoto ya watu waliokufa, kwanza, watu waliokufa ni ishara ya roho ya mauti, lakini pia ni ishara ya hasara, ishara ya kilio, ishara ya wasiwasi, lakini pia ni ishara ya hofu. Sasa ili uweze kufasiri ndoto hiyo lazima uangalie, je, ni nini kilikuwa ni chanzo cha yaliyotokea, lakini kiini ni kipi, lakini mwisho wake ulikuwaje? Kwa sababu tunaangalia mwanzo, lakini action au hatua iliyochukuliwa pale katikati, alafu mwisho wa mwisho tunaangalia ndoto imeishaje. Sasa ndoto ya watu waliokufa ina maana ukiwa unaiota, ina maana moja kwa moja ni kukonektiwa na roho chafu za mauti, ni kukonektiwa na roho chafu za hasara, za magonjwa, za maumivu, lakini pia ni kuzidi kutengeneza mazingira ya kuzidi kufisha kila kitu chako kinachoendelea kwenye maisha yako. Wengine wanapoota watu waliokufa labda ni ndugu zao, nashangaa kama ilikuwepo ni kazi imeandaliwa inapotea, kama ilikuwepo ni biashara imeandaliwa inapotea, kama kuna chochote kile ambacho kilikuwa haki kinakusaidia kwenye safari yako ya maisha, unakuta adui anakiharibu. Kwa hiyo unapoona watu waliokufa, ina maana zile ni roho zinaamshwa ili zije kupambana na wewe. Sasa nyingine zinaweza zipambane kukuvuta ili upoteze uhai, nyingine zinaweza zipachike magonjwa, au nyingine zitengeneze mazingira hatari ambayo yataweza kukutengenezea future isiyo nzuri kwenye biashara, kazi au huduma. Kwa unachotakiwa kujua ni kwamba unapokuwa unaota hizo ndoto, anza kwanza kwa kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kunionyesha kile kibaya kinachoendelea kwenye maisha yako. Baada ya hapo, anza kumshukuru Mungu na kumwambia kwamba Mungu naomba unitetee, Mungu naomba uniongoze. Lakini baada ya hapo, lazima uwe tayari kujua kwamba unapozidi kuota watu waliokufa unahitaji na maana ukombozi. Sasa kwenye kukomboa nafsi yako lazima ujue kwamba unaweza kujikomboa wewe mwenyewe au unaweza kuombewa. Lakini unapokuwa umeota hiyo ndoto ya watu waliokufa, ina maana Mungu anakuambia kwamba kuna vitu lazima vife kwenye maisha yako, lakini pia kuna vitu vibaya ambavyo vinaweza vitokee kwa mtu fulani ambaye ameonekana kwenye hiyo anaota ndoto. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe unayenisikiliza popote pale, unapoota mtu aliyekufa usianze kuogopa. Anza kwa kumshukuru Mungu kwanza kwa neema na rehema isiyo ya kawaida, lakini pia lazima uwe tayari kujua unahitaji kuomba rehema sana, kusamehe waliokukosea, lakini pia anakuwa tayari kusimama na kuzipinga hila zote za yule mwovu Ibilisi, hata asiwepo nafasi ya kutosha. Kwa hiyo lazima tujue tunapohitaji kufanikiwa, huenda kuna vita kubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, unapojua mapema unakuwa salama, unajilinda, lakini pia Mungu anakusaidia. Nataka nikwambie unayenisikiliza, unapoanza kuota hizo ndoto za watu waliokufa, anza kukataa mapema kabisa, kwa sababu ndoa inaweza ivunjike, biashara zinaweza zivunjike, giza linaweza litande, kwa sababu roho wa giza anakuwepo kwenye nyumba yako. Nataka nikwambie unaweza kustawi kirahisi na kumtegemea Mungu. Una uwezo wa kuwa nyota na kufanikiwa. Una uwezo wa kuinuka na kuwa mtu mkuu duniani.
Kwa hiyo lazima tujue kwamba ndoto zinapokuja, Mungu analenga kutuonya, kutuelekeza, kutuongoza ili tuchukue maamuzi sahihi, tusije tukajuta baadaye. Kwa hiyo ndoto yoyote ya watu waliokufa si ndoto ya kupuuza, kwa sababu ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutengeneza kile unachokihitaji, lazima uweze kujua kwamba future ya maisha yako, hata kama ndoto kama hizo zinatokea, lazima zishindwe, lazima zisifanikiwe, lazima zisilete matokeo. Watu wengi wamekosa matokeo, watu wengi wameshindwa kufanikiwa ni kwa sababu hawajaweza kukanseli na kuharibu kila roho chafu zinazotumwa kupitia bidhaa mbalimbali. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa uzidi kuendelea kufuatilia madhabahu haya, lakini pia uzidi kujifunza kuwa hodari, kuwa imara katika Kristo. Nakupenda sana Yesu. I love you in Jesus mighty name. Amen. Shalom. Ndugu, yani usingizi nikianza.